Wananchi hao wamesema kwamba wameamua kufunga barabara hii pamoja na kuwatembeza viongozi katika madimbwi haya ili kujionea, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu wamekuwa wakitoa ahadi ambazo hazitekelezwi, jambo ambalo linapelekea kuleta madhara mbalimbali ikiwemo vyombo vya moto kuharibika, lakini pia watoto kuzama katika maeneo haya, jambo ambalo linafanya pia washindwe kwenda shule kutokana na pale mvua inaponyesha na kujaa katika eneo hili.
Naumia. Nimetoka kijijini, nimesema nakuja mjini, saa hizi naingia kwenye madimbwi. Nikiuliza niko wapi Arusha, vyura wanalia, tunashindwa kupita, watoto wanaogelea kwenye maji.
Sikilizeni jamani.
Naomba bana, tusigombane.
Subiri subiri nikuchane live, subiri nikuchane live.
Hii ni mafuriko tu dada.
Wewe niache basi, niache.
Acha fujo, acha fujo dada.
Mimi kisa yeye anatembea na gari na barabara ya kwenda kwake amemwaga kwa rukwaru yote.
Maandamano yetu ni amani, hatuna ugomvi na mtu yoyote.
Barabara ya kuingia nyumbani kwake ni Ulaya. Alisema sisi tuogelee kama samaki. Huyu diwani huyu sio mtu mzuri, hatumtaki diwani jamani. Yeye anatembea na gari, sisi hatumtaki tena, ajiuzuru.
Maandamano yetu ni usalama, maandamano yetu ni usalama, hatuna ugomvi na mtu, hatupigani.
Huyu diwani ajiuzuru, sisi hatumtaki. Ajiuzuru. Yeye anatembea na gari, sisi ananiambia hata mimi
Usalama ndio tunahitaji hapa. Diwani tumechoka.
diwani.
Bashiri Selemani,
Mimi naitwa Asia Anthony. Kiujumla majibu ya DC ya leo ni kwamba ametupa moyo, ila kwa wananchi wa Murieti bado kazi tunayo, kwa sababu kwanza mvua ikinyesha watoto wetu kwenda shule ni mtihani, na kama ikatokea umeenda mjini kurudi nyumbani ni mtihani. Kwa wanaume pia, wanaume zetu wakienda kazini, siku mvua ikinyesha, basi unamwomba Mungu mwanaume arudi. Basi mwingine ndo atatafuta hata pa kutokomea, anakuambia mvua leo imefanyaje? Imenyesha. Sasa wakina mama, ndoa za Murieti ziko hatarini, kwa sababu mvua ikinyesha wanaume hawarudi majumbani, wanasema mvua imenyesha. Basi kama una familia siku hiyo ndo unabaki hahe hahe, maji yatazingira nyumba yako, kila kona itakuwa balaa, hakufai. Sasa tunachokiomba serikali, nadhani ipo ya nchi hii. Kwanza kuna watu tunajiuliza, kaka, kweli sisi Murieti tuko sehemu ya Tanzania au tuko nje? Kwa sababu miundo mbinu Murieti hamna. Yaani ninavyokuambia hamna ni hamna kweli. Sasa leo DC ametuambia atatoa vifusi pale mlimani, vitakuja hapa, lakini bado hajatupa majibu ya kuridhisha, kwa sababu kama serikali imetenga bajeti kwa ajili ya barabara hii, inashindikanaje?
nakaa mtaa wa Murieti. Sina mengi, ila kama ulivyoelezwa na huyu dada, tunachohitaji kuanzia sasa hivi ni kiongozi tu. Kama ni Makonda aje tumuelezee shida yetu na yeye atutoe tamko kama ni nini kinachoendelea. Hivyo ni kuanzia kwa shangazi mpaka hapa ni madimbwi madimbwi, unapita mita 3 mita 4 dimbwi, mita 3 mita 4 dimbwi. Watu wanatoka asubuhi na watoto wanabeba mgongoni mpaka hapa wanaenda shule. Anamvusha mtoto anafika hapa ndo anaenda shule. Wakati wa kurudi mvua inanyesha.
Mimi kwa majina naitwa Samson Ernest Olito, nakaa mtaa huu hapa wa Kwapateli. Hapa ni kwamba barabara huwa zinatusumbua, mvua zinanyesha, barabara zinakuwa na makorogisheni na matuta kama mnavyoona. Kwa mfano kama mimi gari yangu hii hapa nimeshatengeneza karibia mara mbili hapa. Napita na imeharibika rejeta, imeharibika ya kilina karibia mara tatu. Sasa mimi gari yangu yuko juu hapa. Je, watu wengine ambao nakuta watu wa bajaji, watu wa nani wanakuwa na mkwamo. Kwa mfano kama juzi hapa kuna jamaa tulipishana naye pale, bajaji imezima, mama mmoja akazalia ndani ya bajaji. Akawa amejifungulia ndani ya bajaji. Watu yani ni kwa ajili tu ilikuwa pati ya kimya kimya watu hawakujua, lakini mtu amejifungulia ndani ya bajaji kutokana na hizi barabara. Kwa hiyo sisi kama sisi serikali ikija inatoa majibu mepesi ambayo hayana mashiko. Kwa sababu sasa ukiangalia uhalisia unaofikia hapa leo, wametuambia kwamba wanawapa watu wa Moramu kwamba watuletee mbili mbili. Moramu yule ameingia mkataba na serikali na analipa kodi serikalini. Leo anakuja kuambia tu, unakuja kutuambia kwamba ataleta kwa misingi ipi? Wanakuja tu wanaelewesha wananchi, wanaambia wananchi ili washangilie, lakini matatizo yanaonekana ni yale yale. Leo hii DC ni mwenyekiti wa wilaya wa usalama wilaya. Leo DC anakuja hapa, Kwenye kero ya barabara, alafu TARURA wenyewe hawapo, ambao ndio wenyewe wanatakiwa washughulikie matatizo haya. Sasa leo hii tunaambiwa nani oda anapewa OCD. Sasa OCD na masuala ya barabara wapi na wapi? OCD amtafute nani? Unajua ni vitu ambavyo sisi wenyewe vinatukatisha tamaa. Kwa kweli, kwa uhakika DC amejitahidi kutupa majibu, lakini majibu anayotupa DC ni majibu kweli ambayo kama angetekeleze, ambayo anamuonekana kutekelezeka, angetekelezeka angetusaidia. Lakini mimi sioni kama kuna watu watatekeleza, kwa sababu sasa wadiwani, mwenyekiti wanatupa majibu ya kisiasa. Hapa na leo tena wenyewe ametolewa majibu ya kisiasa, hamna majibu ambayo yana utendaji kazi. Na maana leo hii hiyo nani litakiwa tamka, litakiwa watoe TARURA na watueleze bajeti inapatikana wapi. Hapo tumeambiwa barua hakuna. Wameomba bajeti ya milioni 400 alafu barua hawajapewa. Wamepewa sijui milioni 27, wamepewa barua tu, pesa hawajawekewa. Alafu leo tunakuja kuambiwa kwamba wanarekebisha barabara.